Need inspiration. You have the brain. Am I right? You have the ability. You only need to be inspired on how to do it. So let us pray that we can also inspire one another in, of course, discovering our talents and our abilities. We have so much. A human being has so much. A human being has so much to do. Lakini all in all, tukumbuke ya kwamba jambo la muhimu ni kwanza, we glorify God with the gifts, the gift of life and all these talents. We glorify God first. And then we use and work very hard. Na tutaenda mbali sana, Wakristo wenzangu. Tutaenda mbali sana. Wacha kusema, wacha kulalamika, wacha kulalamika. Let us put all the efforts and maximize all the efforts, all the efforts that we have, all the energies that we have. Na tutaweza kwa kweli kumtukuza Mwenyezi Mungu na tutafurahia maisha yetu, tutafurahia maisha yetu. Kwa hivyo tuombe na tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuombe sana tukijua kwamba is a gift. Ubaya ni kwamba tunasahau ya kwamba this is a gift from God. Na watu wale ambao wamepatiwa nafasi, kama tuangalie viongozi wetu, viongozi wetu katika nchi yetu, mnaona vile mambo inaendelea, si ndio? Mnaona vile mambo yanaendelea. They have been given an opportunity even to help people to discover their talents and to provide opportunities for people in our country. Lakini wao wenyewe wanafikiria kwamba hii nchi ni yao, si ndio? Wanafikiria kwamba hii nchi ni yao, na hii nchi wajue ya kwamba sio yao. Hiyo nchi ni ya nani? Ni ya Mungu. Na tunaona vile wanaendelea na wanafikiria kwamba sisi ni wajinga sana, hata wakinunua mafuta, si ndio? Tunaangalia tu, we are still watching, and God is also watching from a distance. God is watching from a distance. Na Mungu ni Mungu. You can manipulate human beings, but you are not going to manipulate Mungu. Mungu mwenyewe wakati utafika kwamba atakuondosha wewe mwenyewe, kwa sababu wewe mwenyewe unaharibia wengine the opportunities in life. Unaharibia. Mimi nakumbuka vile mlikuwa excited mkichaguana, si ndio? Mlikuwa mnaimba ati sijui tutaamuka mapema mkidance nyinyi wenyewe. Tutaamuka mapema sijui tukafanya nini. What are you getting now? Let us pray that we may have God fearing leaders. Leaders ambao wako kama huyu mama, si ndio? Ambao wataweza kufurahisha wananchi wa Kenya. Sio tu kusema, kusema, kusema nini. We would like to have such like leaders ambao wataweza kutumia talenta zao vizuri na wataweza kuprovide opportunities for other people to exploit their own talents, and that is the way to go. Tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.